Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mpira umegairishwa na bodi ya ligi. Narudia, tarehe ya dabi imegairishwa na bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wenye mpira na wenye ligi yao. Wanatakiwa waje na sababu ya msingi ya kugairisha mechi tarehe 15 kwa tarehe 25. Big waje na sababu ya big reason, waje nayo hapa. Sikiliza, sisi hatuingii kwenye mtego wenu waandishi. Anarudia, waandishi, mtego wenu nyinyi umetukosa. Nyinyi hamwezi kutuingiza kwenye mtego. Dabi ya tarehe 25 imegairishwa na bodi ya ligi, ndio wenye mpira wao. Mwelewa kijana wangu, msije mkapotosha umma.
Kuelewa.
Nyinyi maneno yenu mnasababisha mpaka FIFA waje hapa Tanzania. Nyinyi ndio mnasababisha. Mnasababisha mpaka FIFA waje. FIFA wamekuja kufanya nini FIFA? Maneno yenu hayo, FIFA ndio mnasababisha waje hapa.
Waandishi hao.
Kwa hiyo Mama Samia sikutane na viongozi wa watu kisa fulani. Mama Samia asifanye maisha yake kisa fulani. Inawezekana akashauri. Sio sababu, narudia tena. Inawezekana akashauri, lakini sio sababu. Bodi ya ligi kuahirisha mchezo, akashauri tu, vijana wangu mnaonaje mkufanya hivi na hivi na hivi. Bodi ya ligi nayo akamwambia mama, sisi protokoli zetu za mpira zinaenda hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hatuwezi kugairisha. Basi
Ilitokea Simba kapeleka kikosi uwanjani tarehe 25.
sisi hatupingi, sisi nisikilize. Simba inatakiwa ithibitishe mbele. Sisi tunafuata mwongozo wa Simba kwamba sasa sisi tunaenda na mwongozo wa timu wa kwanza.
Kama hajathibitisha.
Simba ije iseme tunaenda kucheza dabi, kwa sababu wanapozidi kukaa kimya wanatengeneza mazingira ya Simba kufungwa tarehe 25. Maandalizi ya Simba na Yanga hafanyi tu na klabu, maandalizi ya Simba na Yanga anafanya mpaka na mashabiki. Mashabiki wa Simba sasa hawaeleweki, dabi ipo hamna. Kila shabiki akiwa anakuuliza dabi ipo hamna, dabi hamna, shabiki anaojua. Kama tunaenda kucheza dabi, waambieni mashabiki tuwanunue tiketi. Ama nataka waje Yanga sisi tusiende bwana.
Tiketi zishanunua Mandara.
Sasa mimi tiketi sijui kama tunaenda tuende.
Zamu ya kwanza tulinunua mchezo la ili.
Tiketi mpaka sasa hivi hatujui kama tunaenda tuende. Kwani tiketi anauza nani? Tiketi anauza nani?
Tiketi zishauzwa.
Kwanza na tiketi zile zile.
Zile zile.
Zile ziliuzwa asilimia ngapi? Zile zimeenda asilimia ngapi? Tukubali uongozi wa Simba watoe chapisho au watutangazie mashabiki kama mechi inachezwa ama hatuchezi. Tunarudia, watoe chapisho kama mechi tunacheza au hatuchezi, kwa sababu wao ndio wametuambia sisi kwamba mechi ikiahirishwa hatuchezi, sio sisi mashabiki, wao viongozi kwenye peji ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo wasiposema hadi Ijumaa wote hadi Jumapili.
Sasa tunaendaje uwanjani? Wewe tunaenda watu hujasema. Itaenda timu tu kama imetengwa.
Kwa maana taarifa kwa umma. Tiketi taarifa kwa umma.
Tuambiwe. Uongozi utuambie, Mandala mwende uwanjani. Kisugu hamasishani watu waende uwanjani. Agi Simba hamasisha watu waende uwanjani dabi. Lakini unapokaa kimya, taarifa kwa umma ipo kwamba dabi ikigairishwa hatuchezi. Sisi tunadili na taarifa kwa umma. Viongozi msije mkalaumu mashabiki wanaosema hatuchezi.
Mpo tayari kulikosa kombe ligi kuu soka Tanzania bara?
Sasa kama klabu ipo tayari, sisi tutafanyaje? Kama viongozi wapo tayari kukosa ubingwa, sisi tutafanyaje? Tutakataa. Kwa sababu unapokaa kimya kama hivi, Yanga anajiandaa, maandalizi ya dabi hapo kwa wachezaji tu na viongozi. Maandalizi ya dabi hapo kila upande, kuanzia mashabiki. Kuna mashabiki ambao wanahangaika na kuroga, wapo. Watu wanaacha kufanya mambo yao kuandaa dabi kwa ajili ya mambo hayo. Watangaze mapema tufanye wiki leo sio juma ngapi?
Alhamisi.
Bado siku ngapi? Si sita tu. Sasa tumekaa hivi kinyonge. Tutangazieni tuhangaike. Wa Morogoro waende, wa mkoa waende, wa Bwimbwini waende, wakaroge.
Naiogopa
Simba na Yanga watu wanaroga, babu wewe. Simba na Yanga watu wanaroga. Dabi ya Simba na Yanga watu wanaroga, mashabiki wanahangaika.
uchawi upo.
Upo, mimi naficha nini? Simba na Yanga watu wanahangaika. Yaani uchawi wanaroga, mimi sikufichini. Simba na Yanga watu wanahangaika kuroga. Sio Yanga sio Simba, mashabiki wanahangaika kuroga. Wanapokaa kimya, Yanga atatuzidi upande wa pili.
Au ndo maana Young Africans kapeleka mechi Zanzibar zidi ya Dodoma.
Narudia tena, Simba na Yanga, dabi za Simba na Yanga siri zake watu wanaroga. Sisi tusipothibitishiwa Sisi tutakuwa tuhangaiki, watakuwa klabu waongee mapema, tuhangaike, tusafiri, wataka tuzalilishwe.
Na wewe tuna mpango kwa nini? Na Mpanzu wewe.
Mpanzu, wewe unafikiri Simba na Yanga wanategemea Mpanzu peke yake?
Simba
Nyuma huku kunahitajika nyuma pazia nje ya uwanja.
Kuna Kamara.
Wewe dabi ya Simba na Yanga ina Kamara.
Kamara.
Simba na Yanga nyuma pazia baba.
Una beki kisiki.
Wewe nisikilize.
Chamuka la bwa.
Narudia. Simba na Yanga hawezi kumtegemea Aziz Ki, hawezi kumtegemea sijui nani, nyuma ya panzia huku watakuwa uroge. Simba na Yanga watu wanaroga, sio viongozi. Mashabiki wanapambana, wanapishana, dabi kubwa, dabi ya tena leo.
Sipeleka kwenye mazoezi Mandala.
Mnapokaa kinyonge hivi, sisi tunashindwa kutengeneza mazingira. Viongozi mtuambie tuhangaike na sisi.
Mechi ya ubingwa hiyo Mandala.
Mechi ya ubingwa tutadhalilishwa, ndugu zetu wanahangaika. Kuna yule babu wa Simba mzee wa tochi, unamjua? Sasa mzee kalala tu sasa hivi. Mzee wa tochi unamjua wa hivi yule, mzee wa tochi wa hivi. Mzee kalala tu maskini na Mungu sasa hivi.
Ajui afanye nini?
Tuhangaike.
Ndio yupi?
Waambieni viongozi wa Simba kwamba huu ndio muda rasmi wa kuambia mashabiki sio wenyewe tuhangaike. Tukienda kinyonge kwa Mkapa tutaisha. Tutafungwa mara ngapi? Ya tano tutakosa ubingwa. Tutashindwa kuongea sisi mashabiki wa Simba. Kama tunaenda kucheza dabi, uongozi utoe taarifa uthibitishe dabi ipo, waseme tu dabi tarehe 25 basi.
Mandala jinsi nasema mna kikosi bora, kina Chazi au kina Msimbi kama.
Wewe nisikize wewe labda mdogo wewe.
Mandala.
Mpira wa dabi wa Simba na Yanga utegemee tu quality ya wachezaji. Narudia. Mpira wa Simba na Yanga utegemee quality ya wachezaji. Hata ulete Barcelona hapa Simba na Yanga lazima tuhangaike. Yanga wanahangaika, shashajua. Unajua kwa nini Yanga wamegomea tarehe 15? Sababu unajua? Wewe sababu Yanga walishakubali kucheza dabi, wewe kupenda basi msijua. Yanga walikubali kucheza dabi muda tu. Ila ile tarehe ilikuwepo karibu, Yanga hawajahangaika. Ndio maana waligoma kucheza dabi tarehe 15. Hiyo nilikuwa ni siri msijua. Yanga walikubali kucheza dabi. Na kama wanataka niwakumbushe vizuri, Yanga walisema matakwa yetu yakikubaliana tunacheza dabi. Kwani walikataa ile tarehe? Walijua kabisa hawajahangaika.
Mandala kuna za ndani hizi hapa. Stefano Aziz Ki anaweza akarudi Bongo juu za dabi ya Kariakoo.
Wewe mchezaji wewe wewe mchezaji gani anacheza hivyo? Wewe ushawahi kuona wapi? Nani? Wewe na mimi mchezaji gani anacheza hivyo?
Kuna za ndani.
Acha siasa, Aziz Ki nani? Yaani nani Aziz Ki? Yaani Aziz Ki ndio nani labda kwenye mpira?
Kufunga mara nyingi zaidi.
Ipi mpira ndio nani?
Kufunga mara nyingi zaidi.
Mpira Simba Yanga anafungwa nje ya uwanja, sio kwenye uwanja. Dabi ya Simba na Yanga inachezwa nje ya uwanja. Ndio maana sisi tunapiga makelele tuambie mashabiki tukafanya nje ya uwanja.
Cheni woga Mandala. Mandala mnaogopa Yanga.
Nje.
Mnaogopa Yanga.
Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Ila wanashukuru Simba kugoma.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.